Naam, hao walikuwa ni wana MUSWADIQINA wakiweza kumalizia karata yao ya pili. Wanasema kiburi kimemponza kijana. Kwa hiyo hapa ni maeneo ambapo tunakuletea hizi burudani, na hao ambao walimaliza walikuwa ni MUSWADIQINA kutokea pale Tomondo. Wamemaliza kasida yao ya pili, na sasa tuweze kuwasikiliza maneno yao ya mwisho, wana lipi la kutuambia baada ya kumaliza mikwaju yao miwili ambao wamemalizana nayo. Mwalimu, karibu sana. Habari yako bwana?
Safi sana, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hebu tuambie kwanza majina, watu wanakutambua kama nani?
Kwa majina naitwa Yusuf Said Yusuf, ni mwamrishaji wa Almadrasati MUSWADIQINA na ni pia ni kiongozi wa Almadrasati MUSWADIQINA.
Mwalimu, kwanza hongera, lakini pia pole kwa kazi kubwa ambayo umeifanya.
Asante sana.
Hebu tuambie kwanza siri ya mafanikio ambayo imefanya leo MUSWADIQINA mnakuja kuitikisha Mwera.
Siri mafanikio ni mazoezi, kwa sababu kitu chochote ni mazoezi, lakini kikubwa kwamba ni mshikamano, kwa sababu bila mshikamano katika jambo lolote, bila kuwa na mshikamano hatuwezi kufanikiwa vizuri, kwa sababu kama tungekuwa tuna mparaganyano na tungekuwa tunagombana, basi naamini leo hii tusingekifanya hichi. Lakini vizuri kwamba tunamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele kuomba dua, lakini pia ni bidii yetu ya mazoezi na ushirikiano kwa pamoja, ndio leo tumefanya kitu kama hichi. Wewe mwenyewe unaona umejionea.
Mwalimu, hebu niambie kwanza kwa nini leo Tomondo nzima imekuja hapa?
Tomondo nzima imekuja hapa kwa sababu Tomondo ni sehemu moja ambayo kwamba dufu linapendwa kiukweli, na MUSWADIQINA Tomondo inapendwa sana. Na ukiangalia kwa Tomondo kwa sasa hivi hakuna vyuo, kwa sababu vilikuwepo vyuo lakini vimekufa kufa kwa sababu moja ama nyingine. Ndio kile ninachokizungumza kwamba ni mshikamano. Kwa hiyo havikuwa na mshikamano, havikufikia malengo yao. Lakini kwamba leo MUSWADIQINA au leo watu wa Tomondo wamekuja hapa kwa sababu kwamba wanakipenda chuo, lakini pia wanalipenda ili dufu, burudani, kwa sababu dufu ni burudani. Tumekuja kumswalia Mtume, lakini pia unapata kuburudika.
Mwalimu, mimi naomba tuachie mashabiki wao ndo ambao wataamua wakimaliza hawa ndugu zetu wa Najah. Wewe tayari umemaliza kasida zako, lakini tuwasubiri na wao wamalize, alafu mashabiki waamue.
Sawa, kwa sababu nini, dufu ni kama mpira wa miguu, kwa sababu nilapigwa hadharani na mpira wa miguu mchezo hadharani. Kwa hiyo alikuwepo juu ndio anajua nini. Kwa hiyo sote tunaweza tukasema tumefanya vizuri, shebamwe, lakini mwingine alikuwepo juu akasema tumefanya vibaya. Kwa hiyo cha muhimu kwamba hiyo ni mchezo wa dhahiri, lakini tulichokifanya hapa wewe mwenyewe umekiona nadhani.
Ya, mimi nimekiona na naendelea kuyaona mabalaa. Kwa hiyo mimi nawaachia mashabiki, sitasema mengi.
Basi sawa, wacha tuangalie, wasubiri ndugu zetu wamalize, majaji wataamua au washabiki ndio wataamua hili swala.
Inshallah nikutakia usiku mwema mwalimu.
Asante sana bwana.
Karibu sana.
Haya, poa, na wewe pia.
Naam, huyo alikuwa Al-Ustaz Yusuf kutokea pale MUSWADIQINA akiweza kusema baada ya kumaliza karata yao ya pili, lakini yeye anasema hawezi kuamua kama amefanya vizuri au vibaya. Anawachia wapenzi watazamaji wao ndio ambao wataamua kama wamefanya vizuri ama Najah amefanya vizuri. Swali na kura ni yako mpenzi mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia K.H.D TV. Je, wapi unapeleka kura yako? Lakini kabla ya kupeleka kura yako, basi sikiliza kazi ya pili ya ndugu zetu hawa kutokea kule Mbagala Charambe kuweza kujua katika kura kasida yao ya pili na wao watafanya nini. Baada ya hapo utaweza kuchagua upande wako baina MUSWADIQINA ama Najah. Twende kazi kuweza kumaliza katika kasida hii ya pili.
Muda wa swala mdogo wangu